Pesa sio kitu bora kuliko maisha yako. Afya ni kitu bora sana kuliko hela. Mtandio, watu wa mundani wana roho mbaya, wapo radhi kupoteza maisha yako. Ila kama unaipenda afya yako, kusanya kila kilichokuwa chako zeni uweze kuondoka. Basi nyamaza, sipendi kukuona ukiwa unalia.
Endeleeni. Nyie mna mambo yenu. Na usipoachana na kazi mimi naondoka hapa nyumbani. Nimechoka.
Acha kunichanganya. Ujue na mama mnazingua sana.
We, usinichanganye mimi na mama yako. Unaongea kama mpenzi wako hapa, sawa? Kaa kimya, lakini nataka jibu. Kati ya mimi na dada kazi unamtaka nani?
Hivi una akili kweli? Mbona niuliza maswali kijinga kama hayo?
Ina maana mimi swali langu la kipumbavu, si ndio?
Nisikilize mwanamke. Kukaa kimya usije ukaniona mifara wala mjinga. Nitakuja nikupige sasa hivi nikupasue.
Nipige? Nipige, si umeshazoea kunipige? Nipige. Ungejaribu kunigusa tena, ndio ungejua mimi mwanamke wa kizazi gani. Unabaki sana leo. Singekuacha.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi ndo run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma,
Kwani wewe unasema nini?
Yaani umeacha njia yote hiyo unakuja kunigonga. Nimekosea nini?
Ndio nimekugonga. Kwani wewe unatakaje?
Wewe hunijui eh? Wachezee kina Sada wale wale. Sio mimi. Mimi nitakunyoosha mpaka utie adabu.
Oh, kumbe unajua kuongea vizuri.
Hizo dharau sasa. Na katika kitu ambacho sikipendi ni dharau.
Sikiliza nikwambie. Sio wewe wala yoyote katika huu mtaa anayeweza kunigusa. Kama unabisha, jaribu kunigusa.
Nimekusikia. Ila usije ukajaribu huu moto. Nitakuonyesha mziki wangu ulivyo. Alafu hivi kwa nini unamng'ang'ania mwanaume asiyekutaka?
Stop. Ishia hapo hapo. Kunambi ni wa kwangu mimi. Alafu alichokifanya Sada, ipo siku kitamgharimu. Mfikishie salamu.
Najua amekuumiza na utaumia sana. Ila nikushauri, tafuta mwanaume wako. Kunambi ni wa wengi.
Una maana gani kusema hivyo?
Ah, shikilia ninachokuambia. Ipo siku utaelewa namaanisha nini.
mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi ndo run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea.
Subirini wakati ufike, ndipo mtajua hamjui.
Mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi ndo run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh.
Kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Hivi Mungu, nimekosea wapi? Mbona kila kitu changu hakipo sawa? Tazama mpenzi wangu anavyonisumbua. Tazama mama yangu anavyonichanganya. Imefika mahala sina mfariji. Hivi kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Siku zote niliamini mama ndio atakuwa nguzo yangu na mfariji mkuu, lakini ona anavyonizalilisha kwa kutembea na wahuni wenye umri kama wangu.
Yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Mbona unalia Kunambi? Nini kimetokea?
Wewe niache. Niache tu Rafus.
Hapana Kunambi, siwezi kuacha katika hali hii. Kwanza naomba tuende nyumbani.
Siwezi kurudi kwa sasa.
Kwani kumetokea nini mpaka unasema hivyo? Eh? Nini shida jamani?
Naona nimekata tamaa. Kila ninalofanya naona limekuwa kikwazo kwa wenzangu. Hivyo sijui niishi vipi.
Usiseme hivyo Kunambi, bali unatakiwa pale ulipokosea basi ufanye mabadiliko na sio kukata tamaa.
Hapana Rafus. Mimi naona kuna watu wamependelewa katika haya maisha. Maana kila analofanya ananyooka. Ila kwangu naona kama maisha yangu yana nuksi tu.
Hapana, mi naomba shusha hasira, afu tulia, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati wake.
Sidhani. Nahisi Mungu ana upendeleo na watu.
Hapo unakosea sasa. Tena utamkufuru Mungu kwa hizo kauli zako.
Acha nikufuru Rafus. Kuna muda mwingine tunashindwa kabisa kuzicontrol fikra zetu. Wewe nenda tu, niache mwenyewe Rafus.
Hapana Kunambi, mi nipo kwa ajili yako, na unajua ni kiasi gani sihitaji kukuona ukipitia katika mambo kama haya. Basi naomba uniambie nini shida?
Rafiki yako ndo tatizo. Tunagombana bila sababu na mama yangu pia.
Pole, nisamehe tu, ila binafsi pia sipendi kukuona ukiwa katika hali hii. Nakupenda sana Kunambi. Namaanisha.
मेरा दिल जबल कहर हो, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza.
Kipenzi, kiukweli nakiri kwamba sikuwahi kukutana na mwanamke mwenye akili ya maisha kama wewe. Kamwe siwezi kukuacha.
Chunga kauli zako. Jua mimi ni mtu mzima, usinifananishe na videmu vyako vya mwaka 2000.
Baby, achana na watoto wadogo. Mimi kwako nimekufa, nimeoza. Kilichobaki ni kuzikwa tu.
Si nilikwambia nipe siku mbili tatu nitakupa pesa unayoitaka.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwanza nashukuru sana kwa kuwa umeweza kuikamilisha ahadi yako ulioweza kuiahidi kwangu.
Nisipokupa wewe nikampe nani? Kwako mimi ni kama ruba, siwezi kubanduka.
Kwako mimi ni kama lips na pua. Kamwe hatutengani mpaka kifo.
Acha kunichanganya na maneno yako matamu. Utaniua binti wa watu.
Ni jukumu langu kukupa maneno matamu. Halafu kuna kitu nimekumbuka kipenzi.
Niambie mume wangu.
Eh? Umesemaje?
Hapa nilipo naenda kumaliza mchezo wote, na nipo tayari kubeba lawama za wote. Japo Sada ni rafiki yangu, lakini imefikia wakati sahihi wa kumchukua Kunambi wangu. Sada, nakuapia kwa Mungu wangu, endapo utafanya ninachokushauri, njia yangu ya ushindi wa kumnyanyua Kunambi kutoka mikononi mwako itafanikiwa kwa urahisi mno.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma
Nisamee shoga yangu, nimekuacha muda mrefu. Yaani nilikuwa namtukana na shemeji yako.
Ah, nimekuzoea. Ila wakati mwingine ni vyema ukaendelea kuzikua hivyo hivyo ili naye ajifunze.
Nimemzungua mpaka katoka kanikimbia.
Sasa hapo umemuonyesha kuwa ni mwanamke wa shoka, sio kucheka naye. Hivi unajua Kunambi sasa hivi anafanya anachojisikia yeye.
Ndio maana nikakuomba msaada, kwa maana pale sisikilizwi kabisa.
Sasa nini kinaendelea?
Mambo amenifikia kooni. Kama unavyoona, maugomvi hayaishi. Na haya yote Mtandio ni sababu.
Nini maamuzi yako?
Sina jinsi, turudi kwa Jay. Nimekubali nimpe anachotaka, ili mradi tumalize hili tatizo.
Sasa hayo ni maamuzi sahihi, japo umechelewa kuyafanya.
Unamaanisha nini?
Hapana, ila wakati mwingine kuchelewa kufanya maamuzi huharibu mipango. Na kama umeamua tufanye hivyo, basi tuende sasa hivi.
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Habari za kazi kaka?
Salama kwema?
Salama. Sijui nikuletee nini?
Hamna Mtandio. Wewe nenda tukaendelee na kazi zako.
Mtandio. Samahani. Naomba nisaidie kitu chochote cha baridi.
Kwa bahati mbaya kaka, umeme ulikuwa umekatika, umerudi sio muda mrefu. Hivyo maji sio ya baridi sana. Sio nikote hivyo hivyo.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, imetawala dunia, ona huruma mimi najionea.
Kaa hapa na mazungumzo na wewe kidogo.
Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza,
Mtandio. Naomba usinifiche kitu chochote kile. Na ukinificha nikija kubaini ukweli, hapa ndani patakuwa hapakufai. Naomba uniambie kila kitu. Wewe na Rashidi, kuna kitu gani kinaendelea kati yenu?
Sikiliza kaka Kunambi. Rashidi mimi ndio mtu ambaye amenileta hapa. Hivyo basi hakuna kitu kingine kinachoendelea.
Okay, sawa. Hivi humu ndani kwetu unahitaji kitu gani?
Hakuna kitu chochote ambacho nakihitaji kutoka kwenu au katika familia hii. Zaidi ya mimi kufanya kazi tu.
Huyu dada anataka nini kwetu? Mbona simuelewi? Haiwezekani apige picha na Rashidi kama wapenzi, na wakati huo huo mama ana mahusiano na Rashidi. Hii imekaaje? Hapana, lazima kuna kitu.
inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Mambo vipi Mr. J?
Poa, vipi hali?
Naomba unihakikishie endapo nitakupa jambo langu utalifanya kikamilifu,
Usiwe na wasiwasi. Hiyo ndo kazi yangu kubwa ambayo inaniweka hapa mjini. Waulize J Commando, utaambiwa ni nani.
ila nakupa mara moja tu, na jambo hili liishie hapa hapa, usije ukanitafuta tena.
Na kuhakikishia, wewe nipe. Sitakusumbua tena zaidi ya kufanya kazi yangu.
Twende lodge basi.
Ah, sana. Jambo letu liishie hapa.
Hapa?
Yeah, kwani anakuona nani?
Hapana bana, twende lodge.
Sikiliza. Mimi huwa silengi. Wewe unageuka hapa, tunamaliza jambo letu.
Ila wewe mambo yako bana.
Tusogee hapo basi, mwezi wa store.
Furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, अब तुमसे दिल जनम मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma minajonea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma minajonea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza.